Watu 14 waangamia kwenye ajali tatu tofauti nchini, madereva wakiagizwa kuwa makini zaidi barabarani. Katibu wa idara ya petroli, mkurugenzi mkuu wa Kenya Pipeline na mkurugenzi mkuu wa EPRA wajiuzulu siku moja baada ya kukamatwa.
Those Kenyans who by any chance they have missed all the successful registration since 2012, they have never appeared in any registration center for their biometric to be captured, just to tell them they are actually not in the register of voters.
IEBC yawataka wale ambao hawakusajiliwa kielektroniki baada ya mwaka 2012 kujisajili upya kama wapiga kura.
To tell the owners of these facilities that political parties will not help you. And so far, we have 24 facilities undergoing forensic audit.
Waziri wa Afya Aden Duale asitisha malipo ya SHA kwa vituo 12 vya matibabu kutokana na ulaghai wa SHA.